Maelfu ya Wakenya leo wamekusanyika katika kanisa la JCM hapa Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Wapi makofi ya Swings Mauno?
Ni kwenye ibada hii ya kipekee ambayo imewaleta pamoja vijana wa GEN Z kutoka maeneo tofauti nchini, ambayo ilikuwa imeongozwa na askofu mkuu wa kanisa hili Ben Gathungu.
Salimia watu na uwashukuru.
Hii haikuwa ibada ya kawaida. Vijana hawa wa GEN Z walikuwa wamemsindikisha mwenzao kwa jina KALUMA BOY kutoa shukrani baada ya kupata msaada mkubwa kutoka kwa Wakenya akiwa na shida.
Huyu ananga sauti kama askofu, sawa? So tumsikize, si ndio?
Kwenye ibada hii mamake KALUMA BOY amepata msaada wa kisiangi ili kuanzisha biashara, naye KALUMA BOY akapata misaada tofauti ikiwemo ufadhili wa chuo kikuu.
Bwana asifiwe.
Huu unaonekana kama mwamko mpya wa vijana wa GEN Z, kwani kwenye hafla hii vijana hawa wameapa kuendelea kusaidiana wao kwa wao bila kujali misingi ya kikabila, wakidai serikali imewatelekeza. Kutoka hapa Kamba Nation TV, na kusihi usisahau kusubscribe na kufollow account zetu Kamba Nation TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Pastor Ben, thank you for welcoming us. Asante kwa kuja. Ningependa unipe dakika moja. Kitu cha kwanza, tunapenda Pastor Ben sana. Because Pastor Ben, this Bishop Ben, my apologies. Because Bishop Ben, 2 years ago, tulipokuwa tunapigwa risasi, you are the only bishop in this country who stood in this altar and stood with the young people. We give you our thanks. Asante sana Ben. Mnakumbuka penye tulikuwa? Tulienda kupigania haki zetu, wakatupiga na risasi, wengine wakitutusi kwa mitandao, wengine wakitufungia makanisa town. Bishop Ben alitufungulia kanisa.
Wa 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 wa. Kwani mmekuja wote? Na si ilikuwa jokes. Sasa mtafanya watu wachukie bishop bana. Ah, bana haikuwa hivi. Wase wa Nduthi wako wapi? Nduthi culture. Manzi, Mungu awabariki sana.
Madhe, wacha nikwambie. And listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako, sikia, kwako hakujawahi ingia gari, yangu itakuwa inaingia mpaka kwako. Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii ako JCM. This is called an altar of total change. Kuanzia leo kuja kui. Kuanzia leo huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini? Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs. Tuko sawa mpaka hapo? Atakuwa akipokea a full, we. Vuvuzela tulisema ni moja unazima. Haya, sikiza. Atakuwa anapokea a full supply of wigs kutoka kwa Oirozi Wigs Manufacturers.
Haya. Haya. Ambia mwenzako kitunguu ya JCM imeanza. Na leo ameletewa za kwanza. Wacha nimuonyeshe vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe usijali. Wacha tukupange. We are Kenyans for. Wacha uone vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe anakuwa anakaa hivi. Na wewe usivae za Madhe, utapangwa. Na sio moja peke yake, ziko mingi, na kuna zingine hapa. Ati avae? Hapana, hatuwezi muharibu hii. Avae? Gai. Ya ndani aya. Avae? Avae. Hata mimi nimesema Madhe chomoa kama umeme sasa. Sasa mama atakuwa anakaa hivyo.